Ambayo amekuja nayo, unakuja kuona kwamba wanapovuka mstari wa katikati wanakuwa makini na kuongeza spidi zaidi, na hicho ndicho ambacho kimeipa wakati mgumu zaidi Young Africans katika mchezo wa leo.
Pengine wengine wamefika mbali na kusema kwamba Engineer Hersi anachagiza haya yanayotokea kumfukuza Gamondi wakati ambapo anajua tayari zimebaki siku chache kuelekea kwenye michuano mikubwa ya CAF.
Mimi nilitamani wanachama wa Yanga Afrika wasianze kuhoji leo wakati upo uvumi na taarifa kuweza kutimia ya kocha Miguel Gamondi kuondolewa, si ndio? Kwa nini hawakuhoji? Ni kweli kocha anafukuzwa kwa mechi mbili? Sio kweli. Nilizungumza mapema, hii timu inahama uwanja wa Chamazi, sababu ni nini? Ni mambo ya hovyo tu yanazungumzwa nje ya uwanja, na hiki ndicho ambacho kinachokwenda kutokea.
Haikustahili Gamondi kuondoka.
Binafsi mimi kama ni kweli kwa mechi mbili ya kustahili, lakini kama kuna mambo mengine ndani, hapana, ni uhuni ambao umefanyika.
Uliwahi kusema kwamba wachezaji wanakuja kucheza mechi kama wanatoka kitambaa cheupe. Leo umeliona hili kwa sababu watu wamesema wachezaji wa Young Africans wametota, wameonekana.
Yeah, ni kweli, ni mwendelezo. Young Africans inacheza imechoka. Yaani kama ametoka kitambaa cheupe saa 11 alfajiri, ndicho ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Shehe, fomu imeshuka. Spirit ya Yanga ambayo msimu uliopita Yanga ilikuwa ikipoteza mpira kwa opponent, haichukui dakika mbili, haichukui dakika moja ikaisha. Lazima wanakwenda kufanya pressing kwao, kuunyang'anya mpira kwa opponent na kuretain kwao. Msimu huu tazama, unaona kabisa Yanga mchezaji ana mpira hajui wapi apeleke.
Hivi tukitazama zile sabu mbili alizofanya kocha kumtoa Max na Abuya, akijachangia kupoteza mchezo wa leo Yanga Africa.
Binafsi mimi katika sabu ambayo ameifanya kocha, niliona sabu ambayo itakao kufanyika mapema kwangu mimi, kila mmoja na mtazamo wake. Pale alikuwa ni Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa ni kama gazeti tu tuseme. Aziz Ki pamoja na Prince Dube. Niliona kabisa, sikuona haja, na mapema kabisa nikaweka wazi kwamba hii mechi Dube ili awe na utulivu mkubwa kwenye mechi ya jina lake, akae na mtaalamu wa saikolojia amtengeneze, na nikazungumza hii mechi inakwenda kumpalia Dube. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Ukijaribu kutazama fomu ya Dube, hata kama score, lakini fomu yake ni mbovu kama mshambuliaji.
Ukiwa mkweli wa uwazi kabisa, matarajio ya Yanga kufika hatua fainali kwako wewe, Yanga hii unaiona kufika hatua fainali au hata nusu fainali msimu huu?
Nusu fainali ni uongo kwa mimi, lakini ni mpira, lakini kiuhalisia mpira ni science, sio sanaa. Kwa hiki ninachokiona, labda pengine iingie dirisha dogo ifanye kazi kubwa sana kwenda kusajili wachezaji ambao maana ambao watakuja kuongeza energy nyingine ndani ya kikosi Young Africans. Yanga ukiangalia msimu uliopita ambayo ilifungwa na CR Belouizdad, yani unaona timu imefungwa lakini hakuna mwanachama au shabiki ambaye anasononeka. Naomba niwakumbushe, Yanga ambayo ilifungwa Algeria dhidi ya kikosi cha CR Belouizdad imeruhusu goli 3, lakini unaona spirit ya upambanaji iko pale pale na Yanga ikaongoza possession. Tuulizane, Yanga hii ambayo imefungwa hii hapa nyumbani. Hii imefungwa nyumbani afu imetota. Una matumaini? Ndio maana nikasema hapa pengine iende dirisha dogo ikachukua wachezaji kweli, kwa sababu ukiangalia kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans hakuna striker. Mimi niliwaambia siku nyingi sana. Yaani unajua kuangalia Dube bora Mukwala. Haki ya Mungu nawaambia.
Prince Mpumelelo Dube bora Mkwala
She, si takwimu. Takwimu zinaongea. Kwani Mukwala ana goli ngapi?
na goli 3 mpaka
Sasa naanzaje kumkataa Mukwala? Nenda kumchukua Dube kwa kitu gani? She, kuna fomu, kuna kuscore magoli, si ndio? Ndio vitu viwili muhimu kwa mchezaji. Tuangalie fomu ya Dube ikoje. Haya, ana goli ngapi?
Lakini pressure ya Dube si leo kupewa mechi hii ndio imempa pressure kubwa na kutopelekea kushinda.
She, sikiliza, hakuna cha pressure wala nini. Young Africans mastreka wao halisi hakuna. Mimi nilizungumza tangu mwanzo wa msimu, wana Yanga wakatukana we, na nitaendelea kuja uwanjani kuambia ukweli.
Musonda anafanya vizuri katika timu yake ya taifa, lakini Baleke pia msimu mwaka jana alituonyesha ubora. Kwa nini useme Yanga?
Sawa, time ya Yanga anayopewa, fomu ya Yanga ikoje? Kumbuka hii sio Chipolopolo, hii ni Yanga Afrika.
Chuma. Sasa Young Africans kumkosa Khalid Aucho imeathiri kikosi.
Yes. Yes, kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema hicho kitu kwa sababu Young Africans katika eneo zima la kiungo director waliweza kumkosa kwa asilimia kubwa sana. Ndicho ambacho naweza nikasema Dr. Khalid Aucho ilikuwa ni tatizo, lakini ukiangalia sikuona kuelemewa sana kwa Young Africans kukosekana kwake. Licha kuwa alikuwa ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi cha Young Africans. Nilikuwa naona kabisa kwamba kama angekuwepo kuna kitu angekiongeza, lakini Aucho huyu watu wamekufa tatu na Tabora.
Hivi hauoni Ally Kamwe anakosea kuwapa nani mechi wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa, inapoteza ile mvuto wa wachezaji kupambana kutokana na mechi kukabidhiwa mchezaji mmoja? Kwako wewe Ally Kamwe unaona anakosea au yupo sahihi?
Mimi kwangu Ally Kamwe kwa sababu ni afisa habari, ni PR.
Ana kazi nyingi za kufanya, si ndio? Hii ni miongoni mwa sehemu yake. Lakini katika kitu kinachomwangusha ni kama ambayo tunayaona, fomu ya Yanga she, hakuna mchezaji mtoto pale, ila fomu ya baadhi ya wachezaji imeshuka na ubora wa wachezaji wa Yanga Africans umedrop.
Chuma ulitoka wazi na kusema baadhi ya wachezaji hasa viungo washambuliaji wa Yanga kuna namna wanatakiwa kujifunza kwa Jean Charles Ahoua.
Ndicho ambacho ninachokiona. Yeah.
Leo tumeona Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, kuna namna walikuwa na nafasi ya kutoa pasi lakini wanang'ang'ania mali waonyeshe wao ni bora. Hii imeathiri.
Unajua ukiangalia ataki midfielder wa Yanga Afrika hawachezi kama roboti ambaye anapewa maelekezo. Nachukua moja na achia. Ndicho kitu ambacho Jean Charles Ahoua. Ahoua afurukuti. Unaona Pacome anafurukuta yeye, sio timu. Naomba nieleweke vya kutosha. Pacome anafurukuta yeye, sio timu. Yaani uone Pacome anapokuwa na mpira, timu ina move vipi? Ndicho ambacho unachokuja kukiona kwamba viungo washambuliaji wa Young Africans wanafurukuta. Sawa, lakini hawachezi kwa maelekezo. Sasa tuna mpira tumevuka kwenye mstari wa katikati, tunapeana vipi mipango kwenda kuattack? Unaona ni timu ambayo inacheza staili moja kama Panga Boy. Kwa hiyo hiki itakuja kuikosi sana Young Africans.
Tunamalizia.
Yeah.
Watu wametoka wazi na wewe umekubali kwamba injinia alikosea kumtoa Gamondi ikiwa bado siku chache waanze kucheza mechi za kimataifa. Kipi ambacho anatakiwa afanye sasa Engineer Hersi timu ikae bora?
Nadhani ni kwenda kwenye dirisha dogo kwa nguvu kubwa zaidi, kwenda kufanya maboresho ya baadhi ya maeneo na kuweka utaratibu sahihi. Shida nyingine ni kwamba hawa wachezaji kwa ambao tunayasikia kama ni kweli wanatoka, hakuna ulinzi salama, wako uhuru kama Ulaya she au Yanga, kama mambo yanaendelea kweli robo finali kazi.
Shukrani.
Kama mambo yanaendelea ya kutoka majumbani kwao waje kwenye game, she watafeli. Amini ninachowaambia.
Shukrani.
Pamoja.
Sisi tunasema kwanza alhamdulillah, moja miongoni mwa mchezo ni furaha, mchezo ni sehemu ambaye ya kwenda kuburudika. Umeona bwana, sisi tumepoteza mchezo wa leo, then tunajipanga tena katika mchezo ujao wa ugenini. Umeona bwana, leo hatukuwa vizuri, jamaa ametuadhibu tulikofanya makosa, na isitoshe hata ukiangalia naye kocha wetu bado mpya. Umeona bwana. Kwa hiyo sisi hatuna mengi ya kuzungumza, kikubwa tunajipanga. Mwalimu kashaona wapi alikokosea, ataenda kurekebisha, na panapovuja basi ataenda kupaziba. Tuone jinsi gani tutakavyoenda ugenini nao tutapata matokeo gani.
Hivi kwa msimu ulivyoanza mlisema matarajio yenu katika mashindano haya ya CAF Champions League ni kufika hatua ya fainali. Kwa kiwango cha wachezaji leo hii walichokionyesha, unaona fainali ipo katika mashindano ya klabu katika klabu bingwa ya Afrika?
Kwa kiwango hichi ambacho cha wachezaji wanavyoonyesha kwa muda huu, kwa kweli akiridhisha hata kidogo. Ukiangalia wachezaji wamerudi sana, yani wachezaji wamerudi sana, na usitoshe ukiangalia hata mwalimu alivyofukuzwa, umeona bwana. Kwa hiyo moja wapo inaweza ikawatoa wachezaji mchezoni, umeona bwana. Kwa hiyo katika mifumo kama hiyo kuna kazi kubwa sana pale ya kufanya ili katika turudi katika mfumo wetu.
Kwa hiyo kwako wewe mchezaji wako ambaye
No.
ongea kidogo brother.
No.